Nini kinaendelea kwenye mahusiano ya Tanasha na Diamond? Hilo ni swali ambalo haliweza kupata majibu kwa kile ambacho kinaendelea social media. Unakumbuka jana tumekuwekea tafsiri hapa ya ujumbe ambao Tanasha ameuandika kupitia kwenye Insta story yake. By the way, ni ujumbe ambao umefanya watu wengi waanze kuquestion ama kujiuliza, kwa sababu sio mtu wa kufanya vitu kama hivi, na anavyoandika inaonekana kabisa yupo katika msongo fulani hivi wa mawazo ama kuna vitu anapitia. So hii inafanya watu waendelee kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Sasa Tanasha vile vile ameamua kurejea Kenya leo Jumapili na ameshare mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Unafahamu mara nyingi amekuwa akienda Kenya lakini inakuwa ni kimya kimya tu, lakini raundi hii imekuwa ni tofauti sana. Sasa ameshare baadhi ya posti kupitia kwenye Insta story yake. Posti ya kwanza amemweka mwanae, alafu akaandika "I love you my sweet angel", akamwekea na emoji za kopa kopa hapa. Posti ya pili ameweka akiwa anaonyesha yupo juu kwenye ndege na nini, na anachukua view fulani hivi kwa majira ya usiku, na hii ni safari ya kutoka Tanzania kuelekea huko nchini Kenya. Akaongeza posti nyingine ya tatu, na hapa ameweka tena video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye ndege na anachukua tu view ya nje, alafu akaandika "Home where I belong", akaweka emoji ya bendera ya Kenya pamoja na emoji za kopa kopa ama love, akimaanisha tu kwamba nyumbani kule ambako mimi ndo ninatokea ama namilikiwa na vitu vingine kama hivyo. Akaweka nyingine tena, na hii ameandika kwamba "Get ready for a lot of new music, I will tell my story through it", kwa maana ya kwamba kaa tayari kwa miziki mingine mipya na nitaelezea historia yangu kupitia hiyo miziki. Ameweka post nyingine tena hapa, yuko juu ya ndege alafu akaandika tu "Thank you Allah", akaweka emoji ya kopa na akaongeza nyingine ya mwisho anasema "Landed in blessings", alafu chini ameandika "I feel your presence Allah, every time you close one door you open another, each and every single time. Now wait and see what I have in store for you all, especially my beautiful strong women." Na anachokimaanisha hapa chini ni kwamba ameweza kutua salama huko kwao nchini Kenya, lakini hapa chini ameongeza maelezo mengine ya kwamba anauhisi uwepo wa Mungu baada ya kufika huko Kenya, na wakati wote ambapo mlango mmoja unafungwa basi mwingine unafunguka. Na amemalizia chini kwa kusema kwamba subiri na uone kile ambacho yuko nacho kwenye store yake ama akiba ya kazi zake. Na akamalizia kwa kusema kwamba hili litawahusu akina dada wote ambao wamekuwa strong ama wavumilivu ama imara na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiangalia hii series ya post za Tanasha utaweza kupata majibu ambayo kwa kweli yatakufanya ujiulize maswali mengine mengi yasiyokuwa na majibu tena. Kwa sababu gani? Jana ameandika vitu kuhusiana na narcissist, mwanaume ambaye ama mtu ambaye ni wa kujijali yeye mwenyewe, mtu asiyejali pengine hisia ama fikra za watu wengine, mtu ambaye anajiona kile anachokifanya ni sahihi bila kujali utachukuliaje, mtu ambaye asiyekuwa na heshimu mtu mwingine. Alielezea sana na tumekuwekea hiyo story hapa. Na ukiangalia series ya posti ambazo ameziweka leo, posti ya kwanza akisema kwamba anarudi Kenya, huku ambako yeye ni kwao, imekuwa sio kawaida yake, kwa sababu mara nyingi akienda Kenya waga anasema anaenda kimya kimya. Na ukizitafakari kwa ujumla wake hizi posti, unaona kabisa anaona sehemu aliyotoka pengine ilikuwa kama hell ama sehemu fulani ambayo inamtesa, sehemu ya manyanyaso. So anarudi Kenya ambako kuna usalama zaidi na ni sehemu ambayo kwake yeye anaona kabisa anakuwa yuko comfortable. Na mwishoni hapo alivyoandika kwamba anauhisi uwepo wa Mungu baada ya kutua Kenya na anamshukuru vile vile Mwenyezi Mungu. So ni mtu ambaye anaonekana kabisa kama akaokolewa kutoka katika janga fulani na ameenda Kenya, sehemu ambayo ni sahihi sana kwake. Ni kitu gani ambacho anataka kukimaanisha? Je, kina relate na mahusiano yake? Nobody knows.
Yes, unajua mara nyingi watu wenye majina, watu maarufu, yani maisha yao mara nyingi mashabiki wanatafsiri kwa kile ambacho wanaishi mitandaoni. So kwa Tanasha amesema kwamba amekuwa sio mtu wa kupost mara nyingi, hata akienda Kenya imekuwa si kawaida yake. Watu wanakuwa wanaanza kujiuliza maswali baada ya vile ambavyo anaanza kuviandika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo tangu jana mpaka leo watu wengi wamekuwa wanauliza nini ambacho kinaendelea kwa Tanasha, kwa sababu amekuwa si mtu wa kawaida kuposti vitu kama hivyo. So imekuwa ni kitu kipya kwa watu wengi, hawajamzoea Tanasha hivyo tangu wameanza kumfuatilia, alivyoanza kuona Diamond, amekuwa sio mtu wa kuposti vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani watu wengi wamekuwa sasa wanajiuliza kwa nini imekuwa hivyo. Pengine wanahisi mahusiano yake yana shida kati yake na Diamond. Kwa hiyo mara nyingi mitandaoni, mara nyingi watu wanapoanza kuuliza, umeona nini kinaendelea kati ya mtu fulani na mtu fulani, kuna uwezekano ikawa ni kweli labda hawako sawa na mpenzi wake, au labda ni maisha tu ambayo sasa hivi ameamua kufanyaje kuyaishi. Na mara nyingi Inapotokea labda mtandaoni mada inaanza kuzungumzwa kwamba mahusiano ya mtu fulani na mtu fulani kama yanayumba, hayako sawa, kuna asilimia kadhaa zinakuwa ni kweli. Tukiangalia historia za nyuma, mahusiano mengi ambayo yalivunjika ilianza kama hivi, unakuta stories zinaanzia mtandaoni, umeona, wanaanza kuongea mashabiki, peji za udaku wanaanza kuzungumza. Kuna baadhi zinakuwa hazina ukweli, lakini kwa asilimia kubwa unakuta ni kweli, yani kuna shida kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Lakini Tanasha ukifuatilia nyuma, amekuwa ni mtu ambaye anapoandika kitu kupitia labda Insta story, kwa asilimia kubwa unakuta ni kweli. Ni mtu ambaye amekuwa anazungumza kile ambacho moyoni mwake kipo. Hata wakati fulani kuhusu kazi yake ya mziki aliandika kwamba itafika wakati lazima watu waheshimu mziki wake. Amekuwa akifanya kazi sana kwa bidii. Kipindi pia anaweza kuwa na Chibu kwenye mahusiano, watu wengi walikuwa wakimsema sana. Ikafika wakati pia akawa anatumia mitandao ya kijamii kuwajibu wale ambao wanamshambulia. So ni mtu ambaye anapoandika kitu kupitia mitandao ya kijamii kuna ukweli ndani yake, unakuta anazungumza na moyo wake. Ni mtu ambaye anatumia mtandao wa kijamii kama vile kujipa tuseme tulizo la moyo, au nisemeje, therapy, ambayo yani kujipa faraja, kujipa amani au kuondoa mzigo ambao moyoni upo. Anapoandika yeye kwake inakuwa kama vile anaondoa lile vuguvugu moyoni, dukuduku kule kuvujiwa yani, umeona.
Kudu.
Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye amekuwa hivyo. Kuna watu ambao wanapenda kuzungumza na mashabiki zao mtandaoni ili kuondoa ambayo yapo, kuondoa mizigo mizito moyoni mwao. Yeah.
Lakini kitu kingine hapo kwenye kuna posti amesema kwamba ana nyimbo zake nyingi ambazo atazitoa, na kwenye hizo nyimbo ataelezea historia yake. Na historia ambayo naimaanisha hapa ni kunyanyaswa kwenye mapenzi, kwa sababu amekuwa akiongea tangia jana hiyo kuhusiana na kunyanyasika, mwanamke ambaye anateswa kwenye mapenzi na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja anavyosema kwamba ataongea historia yake ya kunyanyaswa kwenye mapenzi. Mapenzi gani anayazungumzia? Recently tunafahamu yuko na Diamond, unaona? So ina maana alikuwa ananyanyaswa, yani kwa tafsiri alichokiandika ina maana kwenye mahusiano yake alikuwa ananyanyaswa. So amepanga kuyaongea haya yote kupitia muziki wake ama kazi zake. Nadhani ni vitu ambavyo pengine vitawa surprise wengi, na mimi mwenyewe nitakuwa surprised kwa sababu ukiangalia the way ambavyo anaandika, kurejea Kenya imekuwa kama ni faraja kubwa sana kwake. Wakati yuko Tanzania ukisoma hivi ambavyo anaviweka unaona kabisa kama pengine alikuwa anaona sehemu fulani hivi ambayo sio ya amani sana. Na kitendo cha kusema kwamba I'll tell my story kupitia nyimbo zangu mpya, unaweza kupata picha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, labda sisi hatuvijui. Na kama hiyo haitoshi, kumekuwa kuna stories za kwamba amemunfollow Mama Diamond, lakini pia Esma. Hizo ni story ambazo zimekuwa zinazungumzwa sana, na ukienda kwenye page yake kweli hajawafollow hawa watu. So sijui kama hakuwafollow toka mwanzo ama aliwafollow amekuja kuunfollow hivi karibuni. Kwa hiyo bado ni maswali ambayo kwa kweli hayawezi kuwa na majibu ya moja kwa moja, lakini kwa kinachoonekana ni kwamba Tanasha anapitia kwenye kipindi fulani hivi cha msongo wa mawazo, tena mawazo ya kimapenzi. Mwanamke anaonekana aliyeumizwa, mwanamke fulani ambaye amevurugwa vurugwa na mapenzi na vitu vingine kama hivyo. That's why mwenyewe amesema amerudi Kenya, ni kama nyumbani, na ameahidi kwenye kazi zake ama nyimbo zake mpya ambazo zitatoka basi atasema hiyo story yake. Lakini amekuwa anaweka vile vile video nyingi sana ambazo zinamuonyesha akiwa studio, na nimeona sasa hivi anafanyia kazi Wanene Studios. Ni jambo ambalo najiuliza kwa nini ahame studio, kwa sababu tunafahamu muda mwingi amekuwa akifanya kazi na Liza, wao wana studio zao, unaona eh? So sijajua kama ameamua kubadilisha tu studio akaamua kwenda kufanyia Wanene, I don't know, labda tu ni mabadiliko tu ya kikazi, lakini kwa tunavyomfahamu amekuwa akizoeleka kufanyia kazi WCB. So I don't know man what's going on. Ni maswali ambayo yanaulizwa na watu wengi sana, na page kama unavyosema zimekuwa zikiandika vitu mbalimbali kulingana na wao ambavyo wanakuwa na vibe ama kujaji vitu kwa kadri wanavyoweza.
Ya, ni kweli umesema kwamba hata watu mtandaoni wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kinaendelea. Hata Mama Dangote masaa kadhaa alimposti mjukuu wake Nasib, umeona, baada ya kumposti akaandika Tomkaka. Ukipitia maoni ya watu wengi sana hapo wanakuwa wanamuuliza umemposti mtoto, mama yake yuko wapi? Mposti basi na Tanasha. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki wengi ambao wanafuatilia hii familia sasa hivi wanaanza kuwa na maswali mengi sana. Na Mama Dangote anamposti mjukuu wake, lakini ukipitia maoni ya watu wengi ndio hivyo wanauliza Tanasha anakuaje, mposti basi na Tanasha. Watu wanasema vitu vingi sana kupitia posti hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatujui kama kina ukweli kwa 100%, lakini tunapata picha kwa kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Yeah.
Sawa, maswali yatazidi kuwa mengi, lakini majibu yatakuja kupatikana pale wao wawili watakavyoamua kuweka wazi kuhusiana na hili ambalo linadhaniwa kuwa lipo kati yao, kwa maana ya Diamond na Tanasha mwenyewe, au Tanasha mwenyewe kupitia nyimbo zake ambazo anasema kwamba ataweza kuelezea historia yake, basi wengi tunaweza tukafahamu. Wewe una mtazamo gani? Labda share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Na wewe tuambie umezitafsiri vipi hizi posti ambazo nimekusomea mwanzoni kabisa, au sio?